Wanataka kuongea neno kwa niaba ya watu. Karibuni sana.
Salamu alaikum. Mmefunga Ramadhani?
Wengine hatujafunga.
Na wengine hatujafunga.
Msema uongo zambi.
Sawa. Sasa hii ni bonanza. Bonanza yetu iko kati ya Simba na Yanga, ndio tunashindana. Lakini ushauri wetu kwenu, murelax. Yaani ule usiwe ushindani ule kindakindaki. Yaani mkafika mahala mnapigana viwiko, mnafanya nini, mnafanya yaani murelax, muone tu kwamba mchezo ni burudani na mchezo ni furaha. Na tunafanya hivi kwa sababu mkurugenzi wetu mtendaji Mbilinyi amehamishiwa kituo cha Buhigwe kule Kigoma. Lakini kama mtakumbuka yeye na si kwenye mkutano katika jambo lenu hili la michezo, ili yeye apate fursa ya kuja kutoa neno la shukrani kwa jinsi gani mlivyokaa naye, na ninyi mumuombee baraka kule anakokwenda, ili kazi zake ziende vizuri, lakini pia akamilishe masuala ya michezo kama alivyofanya hapa. Kwa hiyo hilo ndio lengo. Lakini katika lengo hilo pia tukasema tunakuja hapa tutajafuka, tutachafua mavazi. Kwa hiyo sasa ni vyema sasa tukasema tuwashindanishe kwamba mshindi wa kwanza atapata hela 30,000 na mshindi wa pili atapata hela shilingi 20,000. Kwa hiyo zinazoshindaniwa hapo bajeti yetu kwenu ni 50,000. Lakini pia na kaka zenu kule wale watakuwa mshindi wa kwanza atapata 50,000 na mshindi wa pili atapata 40,000 na refarii kule atapata maji ya kunywa 10,000. Kwa hiyo ndio msingi wa bonanza hii. Kwa hiyo mcheze mkiwa mna relax. Yani sio ule ushindani kindakindaki kwamba lazima mpigane viwiko sijui teke huyu amrukie, kwa sababu mwisho wa siku mtauguzana wenyewe. Nadhani tumeeleweka. Kwa hiyo tucheze tu kwa furaha na tuone tu kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, na pia sisi tunasogeza siku, tunasogeza nani muda wa kwenda kufuturu.
Muda wa kwenda kufuturu.
Lakini bila jambo hili inawezekana mwezi mzima au miezi mitatu minne tusingeweza kuonana. Hii inatupa fursa sisi kuoneni nyinyi na nyinyi kutuona sisi. Kwa hiyo ndio lengo. Mheshimiwa, endelea.
Asante. Mtama oye. Mimi nikisema Mtama oye ina maana ndio Mtama Majengo. Yaani Mtama imebeba jina. Kama alivyosema mheshimiwa hapa diwani kwamba mrelax, hii ni bonanza, ni njia ya kufurahi.
Kuongeza siku za
Kuongeza siku za kuishi, mazoezi pia. Kwa hiyo mcheze vizuri, muwe na amani, sio kwamba ukiwa hivi ndio itakuwa vile, hapana. Maisha ni yale yale, mambo tutaendelea vizuri, lakini vile vile kuwajenga. Kuna hili na lingine, siku zile mnaweza mkakusanyana, basi leo tunataka tufanye hivi, na mkiwa na mawazo yoyote mnatuona sisi tupo kwa ajili yenu. Sio lazima msubiri tu mpaka madiwani wabuni wafanye hivi, hapana. Nyinyi wenyewe mnaweza mkajikusanya mkawa na wazo fulani, basi hebu tuendeni kwanza kwa madiwani wetu pale, mbona waliweza kutuandalia lile, hebu tuwaombe kama kuna kingine basi tufanye hivi. Hivyo yote katika kujiimarisha tu na kuwa wamoja na kushirikiana na kupendana na kusaidiana pia. Sio hili tu la michezo, hivyo mnapokutana kuna mambo mengine ya kijamii huko nje. Uwe mpata na tatizo basi mnakwenda kama timu vile vile, na sisi mnatushirikisha, basi mambo yanaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tuwatakie heri katika bonanza lenu hili, tumuage vizuri, mkurugenzi atoke mwingine ameumia mguu, hapana, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kila laheri, mcheze kwa amani, mcheze vizuri. Asante sana.
Huyo ni mchezaji ukatili sana. Utakuwa.